Jina langu naitwa Blandina Chagula, maarufu naitwa Johari, ni producer kutoka Empire Lokoma Company Limited, lakini pia ni producer wa Yolanda Series ambayo inaruka kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano pale Maisha Magic Bongo DSTV. Kuelekea siku ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, mimi kama mwanamke najivunia sana hasa kwenye nchi yangu kwa kuwa nimebahatika kuwa na rais wangu wa awamu ya sita ambaye ni mwanamke na si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kama mwanamke naweza kusema kwamba wanawake tunaweza, wanawake tunafanya vitu vingi sana. Wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Na kuelekea katika siku hiyo ya mwanamke, ninachoomba ni kwamba wanawake wote tupambane, tumuige mfano. Mama anatunga mkono sana wanawake, kwa hiyo tusimwangushe, tufanye kila linalowezekana. Mama amefanya vitu vingi, lakini mimi naweza nikasema kwamba changamoto ambazo bado zipo ni changamoto ndogo ndogo na zenyewe zipo kwa wachache ambao hawataki kujielewa. Mimi ninachokiomba ni kwamba kwa hii 2025 kuelekea mbele zaidi, wanawake wote tuweze kujielewa, tuweze kujitambua na tufanye, yani tujitegemee kwa kifupi, tusiwe mategemezi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mama ameamua kufanya kila mwanamke asiwe tegemezi. Hata wajasiriamali ndogo wadogo wadogo wameweza kuwezeshwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba jamani, katika hii sikukuu yetu ya kilele cha siku ya mwanamke duniani 2025, wanawake tupambane, twende na kauli mbiu yetu, tufanye kazi, tujitume. Hata ukiwa na mtaji mdogo, utakuwa kama we mwenyewe utakuwa ni unaweza kukuza mtaji kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara na kuwa serious na maisha yako.
Mama Samia tunaye na tunatamba naye. Ni filamu gani ambayo uliwahi kufanya ukasema hapa kweli nimefikisha ujumbe kwa hadhira kusudiwa kupitia kipengele cha wanawake?
Mimi naweza nikasema ni Yolanda. Yaani katika Yolanda mimi nimesimama kama mwanamke. Ni mwanamke ambaye sifanyi biashara kubwa, sina duka, sina supermarket, sina nini. Lakini nafanya tu biashara ya chakula. Yaani ni mama ntilie kwa kifupi. Kwa hiyo ni mama ntilie ambao nimeweza kuishi, kuijali familia yangu, kufanyaje. Yaani sijui nisemeje. Kwa hiyo mimi kwa kutokana na nafasi yangu nilocheza kwenye Yolanda, yaani nasema kabisa pale mimi ni mwanamke ambaye nimewezeshwa na nikaweza.
Yolanda ni tamthilia ambayo inafanya vizuri sana na inafuatiliwa na watu wengi. Ukipata nafasi ya kuvaa uhusika wa mwanamke kama ambavyo umevaa kwenye Yolanda, utatoa ujumbe gani extra kwa wanawake?
Mimi kama mwanamke ambaye nimecheza kwenye Yolanda na nimevaa usika wangu inavyotakiwa, naweza nikatoa ushauri kwa wanawake wenzangu. Hapa natoa nikiwa kama Yolanda, sio Blandina, kwamba jamani, hakuna biashara ndogo isiyolipa. Kama usikae ukajua kwamba mpaka uwe na kikubwa ndio utafanya hivi. Fanya kidogo, chenyewe kitajikuza. Fanyeni kazi jamani, biashara ni biashara. Uuze vitumbua, uuze nyanya, uuze sijui nini. Yaani tutoe mfano wa Yolanda, ni anauza uji tu, lakini ameweza kukuza mpaka akafungua mgahawa. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba jamani, hakuna kitu kidogo, kila kitu ukianza kinakuwa. Mwisho kabisa napenda kuwatakia wanawake wote heri ya sikukuu, heri ya siku yao ya wanawake duniani.